Ni siku kadhaa tu zimepita baada ya kuanza kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2024-25, ikiwa tayari mizunguko miwili imepita, lakini tayari kuna taarifa mbalimbali za kufurushwa kwa baadhi ya makocha kutokana na mwenendo mbovu katika klabu zao, lakini pia ziko tetesi mbalimbali ambapo hivi sasa zinatamba, ikiwemo hiyo tetesi ya Yusuf Dabo kutokea pale Azam FC ambao nao wanahitaji kumfurusha pia, unaweza ukasema hivyo. Mimi ni Isa Suleiman kutoka Bongo FM Digital, niko na mchambuzi wa kabumbu Gift Chon. Leo tunakwenda kuzungumza kidogo kuhusiana na tetesi zilizopo kuhusiana na kocha wa Azam FC Yusuf Dabo. Je, ataendelea ama ataondoshwa katika klabu hiyo? Gift John, kumekuwa na hizi taarifa kwamba Yusuf Dabo huenda akatimuliwa na Azam FC kutokana na mtiririko wa matokeo yake. Amecheza mchezo mmoja wa ligi na ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwako wewe ulivyozisikia taarifa hizi, zimekuwa ni taarifa za aina gani? Zimekushtua ama unaona ni sahihi Azam FC kufanya hivyo?
Zimenishtua pakubwa kuona kwamba Azam wanakuwa na mipango ya kuweza kumwondoa kibaruani na Yusuf Dabo, na sio mipango, yani kinachosubiriwa tu ni ile taarifa kwa umma, lakini inavyosadikika ndani kwa ndani tayari shughuli imeshakamilika. Labda otherwise taarifa inaweza ikawa sio sahihi kwa sababu bado klabu yenyewe haijatoa taarifa, lakini mpaka sasa inasadikika tayari Yusuf Dabo amesha ondoka kwenye viunga vya Azam Football Club. Mimi taarifa imenishtua kwa ukubwa sana kwa sababu unajua project haiwezi ikajengwa tu ghafla ukategemea kwamba utafanikisha project. Unajua lazima ulinganishe kwanza na wenzako wamefanya nini, au tukifuatilia tukiangalia timu hizi ambazo zimekuja kufanya vizuri, au tukiangalia hapa hapa tu ndani Tanzania kulikuwa kuna ile uvumilivu wa namna fulani ama nyingine. Tukimtazama Nasreddine Nabi hakuwa na nyakati nzuri kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa, anakwenda shirikisho, anapo shirikisho anaondoshwa. Kuna nyakati amekwenda ligi ya mabingwa ameondoshwa, amekwenda shirikisho ndio amejongea mpaka amefika fainali. Lakini kulikuwa kuna ile hali ya kumpa muda ili kusudi aweze kufanya kile ambacho wanahitaji aweze kukifanya. It's not an overnight kwamba mtalala mtaamka, au wanazungumzaga Rome was not built in one day, kwamba utalala utaamka jambo lako litakuwa limekuwa tayari. Walishaona Dabo ana project, wamemuona msimu mzima, wamemuona kitu ambacho amewaofa, si ndio? Hauwezi ukaniambia kwamba michezo mitatu dhidi ya APR, dhidi ya kwenye ligi unapata sare, then unaona kabisa kwamba huyu hatufai, unamuondosha. Ni kitu ambacho mimi binafsi kimenishtua. Walau wangetembea mechi kadhaa 6, 7, 8, 10, nikaona mbona kama mwenendo sio ambao tulitegemea. Yes, of course, lakini mmemwamini msimu mzima kwa bashasha kubwa, mmemwongezea mkataba mkiamini kwamba anaenda kuwapa kile ambacho mnakihitaji. Then michezo mitatu minne unamuondosha, sidhani kama ilikuwa ni sahihi.
Lakini kwa namna ambavyo niliona Azam FC ilivyoanza msimu, michezo ya ligi ya mabingwa, mchezo mmoja wa ligi kuu, na ukifananisha pale ambapo waliishia kiperformance katika uchezaji msimu uliopita, unaona kuna tofauti baina yao ama nini kipo?
Ndio, kuna utofauti mkubwa sana namna ambavyo Azam imecheza msimu uliopita na msimu huu. Na Azam Football Club ni kati ya timu mimi ambazo zilikuwa zinanifurahisha namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo na Dabo alichokuwa anakifanya kilikuwa kinanifurahisha kwa kweli, kwa sababu aina ya mfumo wake ulikuwa ni tofauti ukilinganisha na timu nyingine, kwa maana ya kwamba alikuwa mara nyingi wachezaji wake au cheat code yake iko kwenye wing backs, wachezaji ambao wanatokea pembeni kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya kwamba unaweza ukamwona Lusajo Mwaikenda, unaweza ukamwona Nathaniel Eric Chilambo, unaweza ukamuona Sidibe lakini alikuwa apata nafasi mara kwa mara, unaweza ukamuona Pascal Msindo, kwa maana ya kwamba wachezaji walikuwa wakitokea pembeni msimu uliopita wanakaa chini, kwa maana ya kwamba wanaingia kuongeza idadi ya viungo. Wakishaongeza idadi ya viungo then wachezaji wa pembeni wanakwenda wide kutanua ule uwanja, kwa maana ya kwamba alikuwepo Kipre Junior ambaye kwa sasa hivi yupo Azam Football Club, alikuwepo Jibril Sillah, ambapo then Fei kwa sababu wameongezeka wachezaji hapo kwenye eneo la kiungo, anakuwa na uhuru wa kustep up, kwa maana ya kwamba kusogea juu kusaidia na mshambuliaji. Tufahamu ya kwamba Azam amecheza kwa muda mrefu bila mshambuliaji, kwa hiyo alikuwa lazima kutumia false nine, false number 9, akawa anatumia wachezaji ambao wengi mentali yao ni kutokea pembeni, kwa maana ya kwamba Idi Nado atatokea pembeni, Ayub Ruben Lyanga atatokea pembeni. Kwa hiyo hakuwa na mchezaji pasi ambaye anategemea atatokea katikati. Kwa hiyo kwa sababu hao wana kati, ikawa inampa uhuru Feisal kuweza kusogea juu, na tunaona idadi ya mabao ambayo aliweza kuyafunga msimu uliopita. Kwa hiyo ule mfumo uliweza kumbeba mpaka Azam akawa anafanya vizuri kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Lakini msimu huu kuna jambo ambalo limebadilika. Kwanza ameamua kwamba wingbacks wa overlap, kwa sababu aliyekuwa anampa Uwezo wa kwenda pembeni ni Kipre. Ukimtazama namna ambavyo Jibril Sila anacheza, anapenda kucut in, kwa maana kwamba hapendi kwenda wide, akipokea mipira ana cut in. Sasa uwezo ukawa na winga ambaye ana cut in, then unatumia na beki wako huyu anayetokea pembeni aende pia cut in, na maana kutakuwa unaacha half space ambayo mpinzani anaweza akafanyaje akaitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu ikabidi abadilike. Ukimtazama na Frank Tiese si mtu ambaye anapenda kutokea pembeni, anapenda kuingia zaidi ndani. Kwa hiyo kamlazimu mwalimu aweze kubadilisha mbinu baada ya kuona Pascal Msindo akikati ni kuingia ndani kuongeza idadi ya viungo. Hapana, Pascal itabidi overlap sasa. Nathaniel Chilambo itabidi overlap. Kumbuka msimu mzima walikuwa wa overlap, mara chache tu wao wanapiga cross, hawakuwa wanacheza vile. Kwa sasa inalazimika overlap. Kwa hiyo mwalimu kabadilisha system yake ya uchezaji. Kama badilisha system yake ya uchezaji, usitegemee tu an overnight kitu kitabadilika, hapana. That's why Azam mimi nilikuwa nikiwatazama, kuna mchezo walicheza kule Zanzibar nikawatazama, kuna na wakacheza michezo kadhaa hapo wakawa wanapata ushindi. Mimi on air nilikuwa nazungumza kwamba Azam wana dhidi ya timu ambazo zinabaki kwenye low block. Wakicheza na timu ambayo inabaki kwenye low block watakupa kitu kizuri. Kwa sababu gani? Wanakwenda wanaongeza numerical advantage, kwa maana ya kwamba wanaotokea pembeni wana overlap kuongeza idadi ya washambuliaji. Waki overlap kuongeza idadi ya washambuliaji, wewe ukabaki kwenye low block, ina maana unawapa uhuru wa kucheza na kujaa kwenye eneo lako na kushambulia na kukufunga. Lakini ukikutana na timu ambayo inakuja, mbinu haitafanya kazi. Kwa sababu gani? Idadi ya wachezaji ambao walikuwa wanaongezeka kuongeza idadi ya washambuliaji itabidi wabaki chini. Kwa sasa ile timu inakuja, mfano nikapata mapema tu mchezo dhidi ya Wydad. Wydad wakawa wanakuja, Azam wakalazimika kufanyaje? Kubaki nyuma. Wamekwenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Sasa kwenye Coastal, mchezo dhidi ya Coastal Union kilichokuwa kinakosekana ni ile transition. Wamezoea kukati kuongeza idadi ya viungo. Ukiwa idadi ya viungo ni nyingi, mpaka uweze kupenetrate ni ngumu. Watu wana obstruct ile mipira, wanaiondoa kwenye njia, wana intercept. Lakini wakiwa wameoverlap, ina maana pia anabaki plain. Ina maana kama timu ikiwa na kasi kuja kushambulia, inaweza ikafika kwenye lango lako. Wamefungwa na Coastal Union mabao 2, wamefungwa na Yanga mabao 4, si ndio? Kwa sababu mwalimu amebadilisha mbinu kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji muda wale wachezaji waweze kuzoea ile mbinu, waingie kwenye mbinu ya mwalimu mpya ambaye amejaribu kuinstall. Na yes, ni kwa sababu ina wachezaji ambao alikuwa nao, hahitaji tena Fei kusogea juu. Kwa hiyo hamna haja ya kukaa chini, kuna idadi ya kutosha. Itakuwa kuna Fei, kuna yule Eva au anaweza kucheza Akaminko, juu kuna Blanco. Fei alikuwa anasogea kwa sababu hatuna namba 9 Pasei, juu kuna Blanco. Kwa hiyo mwalimu ana sababu za moja kwa moja za kwa nini amebadilisha nini, amebadilisha mbinu. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa na backup mwalimu, ndio kuna utofauti, lakini angehitaji muda ili mbinu mpya aliyoileta iweze kuinstall kwa wachezaji, then Azam ingekuja kufanya kitu kizuri.
Wenyewe pia kwenye tetesi hapo hapo, Azam ina tunaweza tukasema inamwendea ama inamhitaji Florent Ibenge kuja kuchukua nafasi ya Yusuf Dabo endapo dili hili litakamilika. Ibenge anaweza kuwa mtu sahihi zaidi ya Yusuf Dabo.
Siwezi kusema ni zaidi ya Yusuf Dabo. Kila mtu ana mbinu zake, ana nini, ana uwezo wake, si ndio? Lakini anaweza akawapa kitu ambacho anakihitaji. Kwa sababu gani? Ibenge ana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya Afrika sasa, ana uzoefu mkubwa, amekuja hapa Tanzania, amecheza mechi kadhaa dhidi ya timu za Tanzania. Kwa hiyo kuna uelewa kiasi anao. Lakini pia kuna haja ya kuwa na mwalimu ambaye ni wa hapa hapa. Hicho kitu kimekuwa kikiwa cost Azam Football Club. Yaani kusema utamleta Ibenge peke yake, trust me, hawezi akakuofa kitu ambacho anakihitaji. Lazima kuwe kuna mtu ambaye atakuwa ni wa hapa hapa nyumbani. Unajua mfano Yanga wanaweza kuwa na kocha mkuu na kocha msaidizi sio wa nyumbani. Lakini kidogo tayari wamesogea. Kuna watu pale kwenye zile jopo la benchi la ufundi au kwenye hata kwenye uongozi ambao wanaweza wanaufahamu mpira wa Tanzania. Azam bado ni timu changa. Unaizungumzia Yanga ipo toka mwaka 1996, Simba 35 miaka nadhani hiyo. Azam ni wajuzi 2003 2002 I guess. Sasa ukitazama ni very soon kwamba wewe unajiamini, lazima kwenye technical moja kwa moja kuwepo na mtu ambaye anaufahamu na anauelewa vizuri mpira wa Tanzania, namba moja. Lakini namba mbili, kama Dabo amemchukua kwa kuvumilia mechi 3-4, Ibenge itawahitaji wachukue muda. Kwa sababu gani? Nilichokiona kwa Azam kwa nini afanye vizuri ni uzito wa wachezaji kuweza kupokea mabadiliko ya aina ya uchezaji kulingana na aina ya wachezaji wapya ambao wamekuwa nao ndani ya kikosi. Sasa ule uzito ambao wanaupata hilo watapata kwa Ibenge, kwa sababu Ibenge haji kuwapeleka wacheze kama alivyokuwa Dabo, hapana. Ina maana atakuja na kitu kipya. Kwa hiyo watoke kwenye kile cha zamani waanze kutumia kitu kipya cha Ibenge cha sasa, iwe Ibenge au mwalimu yoyote yule. Sasa hiyo itakuja kwa cost pakubwa. Kwa sababu gani? Kumbuka msimu unaendelea, sio kwamba wako kwenye pre-season. Ina maana Ibenge atakuwa na muda kidogo, either au kocha yote atakaye kuwepo pale wa kuweza kuwapa mbinu zao.
Mbona unakwenda kwenye mechi? Mechi ile haihitaji kwamba unajaribu au unafanya nini. Ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Watu hawajapokea mbinu, hawajazinsoa mbinu, hawatakupa unachokihitaji. Kwa hiyo tunakuja kwenye pale kwamba Azam inajitengeneza tena kwa ajili ya msimu ujao. Walichokiachieve msimu uliopita, mimi nakwambia ukiniuliza leo Azam wanahitaji nini? Ile FA inabidi wawe bingwa. Hauwezi ukawa mara tatu mfululizo unafika finali au ubingwa. Yaani anachodaiwa ni ubingwa Azam Football Club. Ligi Kuu Tanzania Bara, okay, ameintervene ameingia katikati. Tunahitaji ubingwa au uendelee kuwa katikati, si ndio? That's it for Azam. Kwenye ligi ya mabingwa at least makundi waanze kuonja, imeshindikana. Sasa ukimleta kocha mpya kunaweza kuwa kuna shughuli, kwa sababu hata ubora uliokuwa nao ni unashindana na nani? Yaani unaweza ukawa mrefu lakini umesimama na nani kwenye urefu, si ndio? Sasa huyu ni mfupi, lakini kwa mtu kutana unakuwa mfupi zaidi. Azam unashindana na Young Africans, hatupashi kutalk a lot. Ni timu ambayo unaiona ubora wake ambao alikuwa nao. Unashindana na Simba Sports Club, wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unayeshindana naye, na hiyo pia inakupa question mark, inakupa maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo bado naona Azam kwenye swala la kumuondosha mwalimu ni kama vile wamesema sisi tunataka kuanza tena upya, yaani msimu huu tujitafute, msimu ujao twende tukapambane kuwa bingwa, then msimu ujao twende tukapambane kuingia. Lakini kwa adabu, Dabo alichokuwa anadaiwa msimu huu, na mimi unajua hizi mechi za kwanza kwanza anaweza kashtuka, lakini mimi bado nina ile feeling kwamba kuna kitu ambacho angeweza kutengeneza Dabo.
Bwana Jifu, mimi nikushukuru sana, wewe ni mtu wa maana sana.
Nashukuru sana. Tuko pamoja sana.
Mtazamaji wa Bongo FM Digital, tumezungumza hapa kuhusiana na Yusuf Dabo kutoka pale Azam FC, lakini nikwambie pia Azam FC ndani ya msimu huu tangu umeanza katika michezo yao mitano ambayo wameicheza, wanakumbuka kupoteza kwenye mchezo wao wa ngao ya jamii mbele ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia akipoteza mbele ya APR ya pale Rwanda mabao 2-0 baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wao wa kwanza ambao ulichezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Lakini mchezo wa bao 1-1 wa sare tasa 0-0 dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo ambao walishinda ni ule wa mabao 5-2 dhidi ya Coastal Union katika nusu fainali ya ngao ya jamii. Mimi ni Isa Suleiman, tukutane wakati mwingine.